Uhali gani mtazamaji, ulipo tupo live na leo kwenye movie recap ya Global TV tumekuletea trailers za filamu 5 ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ya kwanza ikiwa ni Venom. Hii inajulikana kama Venom The Last Dance, inayotarajiwa kutoka Oktoba 25 mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya mwisho wa franchise ya maarufu ya Venom inayoangazia muhusika Eddie Brock na pepo wa kigeni. Waandishi wa filamu hii wameahidi kuwa na changamoto nyingi zaidi kwa muhusika mkuu Eddie atakavyokabiliana na wahusika wapya ambao wataingia kwenye filamu hiyo, huku akijaribu pia kudhibiti mgongano wa ndani kati yake na Venom. Hii ni moja ya filamu inayotarajiwa kuvunja rekodi zaidi duniani kutokana na umaarufu wake uliopata tangu ilipoanza kutoka mwaka 2018. Mashabiki wa filamu hii wanatarajia hatua nyingi za kusisimua na mapambano ya kijasiri hasa yanayoonekana kwenye trailer hii. Na mimi mtazamaji wangu nakwambia tu usikose utamu huu. Namba 2 ni Terrifier. Kwa wapenzi wa filamu hii hapa ya kwenu inaitwa Terrifier. Filamu hii ya pili inatarajiwa kutoka Oktoba 11 mwaka huu, huku matukio yake kwenye filamu hii ya kutisha inamfuata Art the Clown, mhalifu wa kushtusha ambaye anarejea kuwatia hofu manusura wa mauaji yake ya awali. Katika trailer hii ya sehemu ya 3 tunamwona Sienna na kaka yake wakiwa wanajaribu kujenga maisha yao upya baada ya matukio ya kutisha kwenye Halloween, lakini wanakumbwa tena na vitendo vya kinyama vya Art. Filamu hii ni maarufu mno kwa ghasia na vurugu kali na mandhari ya kutisha inayofanya kuacha hadhira katika hofu muda mrefu baada ya kuangalia. Filamu hii ya sehemu ya 3 inaongezea mapya kwa mfululizo huu wa kutisha na inatazamiwa kuendelea kuwavutia wapenzi wa filamu za kutisha na hofu. Sasa twende namba 3. Namba 3 ni Smile, Smile 2. Filamu hii ya Smile sehemu ya pili inatarajiwa kutoka Oktoba 18 mwaka huu. Hii ni filamu ya kutisha ambayo sehemu ya kwanza ilianza kutoka mwaka 2022. Sehemu hii ya pili inakuja na hadithi inamhusisha Sky Riley, msanii maarufu wa muziki ambaye anakutana na matukio ya kutisha yanayoanza kutishia amani ya moyo wake na maisha yake kwa ujumla. Trailer hii inamuonyesha Sky akiwa katika kilele cha umaarufu wake, anaanza kuona sura za kutisha kupitia matukio ya kushangaza ambayo yanaathiri afya yake ya akili na kazi yake. Sky anajaribu kukabiliana na umaarufu, lakini matukio ya giza kutoka zamani yanaibuka na kulazimika kukabiliana nayo ili asipoteze kila kitu. Filamu hii ya kutisha inayojihusisha na kuchunguza kwa kina saikolojia ya hofu, huku ikivuta watazamaji kwenye ulimwengu wa hofu na wasiwasi. Basi na mimi nakwambia kama mpenzi wa filamu za kutisha, hii itakuwa bomba sana kwako. Sasa twende namba 4. Namba 4 ni The Lord of the Ring. Filamu hii inatarajiwa kutoka mwaka huu 2024 na imejikita katika historia ya matukio ya zamani ya Middle Earth, hasa ikimfuatilia kwa karibu Helm Hammerhand, mwanzilishi wa Helm's Deep. Filamu hii inafafanua vita vikali vilivyokuwa msingi wa utawala wake, hasa Rohan. Hadithi hii inayotokea mamia ya miaka kabla ya matukio ya mfululizo wa Lord of Rings, ikiongeza zaidi katika urithi wa ulimwengu wa Tolkien kwa vitendo vya kusisimua na hadithi za kihistoria. Hii ni moja ya filamu nzuri zaidi na ya kusisimua ambayo mtazamaji wangu kwa hakika utaifurahia kuitazama. Namba 5 ni The Silent Hour. Filamu hii ya The Silent Hour inatarajiwa kutoka Oktoba hii, huku ikiwa na maudhui ya kusisimua yenye mandhari ya uhalifu na maigizo. Inafuatilia maisha ya polisi aliyejulikana sana kwa umahiri wake, lakini amepoteza uwezo wake wa kusikia. Baada ya kuachishwa kazi kama afisa mpelelezi, anapata kazi mpya kama mfasiri wa ishara. Hata hivyo, kazi yake inapata ugumu hasa pale anapoingia kwenye hatari kubwa anapokumbana na shahidi pekee wa kesi ya mauaji ambaye ni kiziwi, na anakuwa katika hatari ya kuuawa na maafisa wa polisi wala rushwa. Katika trailer ya filamu hii, afisa huyu anakabiliwa na changamoto za kumlinda shahidi huyu wakati akipambana na mfumo wa haki uliojaa ufisadi. Filamu hii inatoa mtazamo wa kipekee kuhusu uwezo wa mtu kukabiliana na vikwazo vya kimwili, huku ikiweka msisitizo kwenye uzito wa uadilifu na mapambano dhidi ya ufisadi. Hii ni moja ya filamu inayosubiriwa kwa hamu sana na watazamaji wa filamu, hasa kwa ubora wake wa kusisimua zinazohusisha maajenti wa sheria na uhalifu mkubwa. Kwa leo mtazamaji na msikilizaji wa Movie Recap ya Global TV, ni kuachie hapo. Tukutane tena siku nyingine kwenye Movie Recaps tukikuletea vionjo mbali mbali vya filamu. Mwandishi ni Calvin Masawe na mimi ni Karen Batude.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.